The way ninavyoishi na Paula na Kajala ni sisi ni familia, yule ni anko wangu, so chochote na uhuru wa kumpelekea, kumwambia kama kinapendeza, lakini tu kikubwa nisivuke nje ya maadili. Hiyo ndio kwa yapendezi.
Lakini pia Hamisa pia jana ulikuwa naye pia tumekuwa.
Hata Hamisa ninampelekea. Sasa Hamisa tunamuona kaumbika kabisa yule. Mtoto nalinali. Kwa hiyo Hamisa cha kumpelekea hapa nitampelekea sidiria. Esma nitampelekea sidiria. Kuna vyupi hapa vya kina dada pia. Kwa nitawapelekea vyupi japo nguo vya ndani, nguo za ndani.
Sema nguo za ndani.
Japo wasanii wengi hawapendi kuvaa nguo za ndani, lakini kwa mara ya kwanza kwa hii haya material nguo za ndani watavaa.
Juma, nani amekwambia wasanii wapende kuvaa nguo za ndani?
Wengi wanakwambia joto, wengi sana.
Wewe unaongea naye.
Wengi. Mimi naongea sio yeye, sio Hamisa, yani wasanii wengi wa kike hawavai nguo za ndani. Hawapendi, lakini kwa kupitia J5 basi sasa hivi watavaa.
Wewe umejua iko nje wavagi nguo za ndani.
No, sasa story ambayo mimi nakaa nao masaa 24. Sheikh, yani mimi simu yangu imejaa namba zao. Nakaa napiga nao story, tunakutana nyewe kwenye mishikaki Masaki kule usiku. Kwa hiyo story zao nazisikia. Kwa hiyo jambo la kawaida.
Okay. Sema sasa hivi kama wasanii hawana imani na wewe, maana kuna namna unachomoa betri Juma, unakaa nao, haya hayo ambayo unazungumza nao unayapeka tena kwenye peji yako.
Uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimepewa kipawa, kanijalia kipawa cha watu kunizoea. Tuseme hivyo. Napiga nao story wakijua mimi, wale wananichukulia mimi Juma nipo kazini. Ni kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana ukute hata mtu napoandika habari yake, hata kama nimeikuta wanasimuliana. Na wakiniona sio kwamba wanaacha, wanasimuliana. Kwa hiyo hata nikiandika Instagram ni vitu vya kawaida, wanajua Juma ni mmoja apata kazi yake, wananisupport. Wananisupport kwa njia gani? Ninyi niende kwa niwaombe hela, watanichoka. Kwa hiyo wanajua Juma ndo kazi yake, basi alhamdulillah, ila tu ndo nisivuke mipaka hivi, vitu kama hivyo havitakiwi.
Sawa Juma, kipindi cha nyuma nakumbuka Kajala aligombana na Hamisa, lakini pia jana tumemuona kama wako wameanza ule urafiki wa kipindi cha nyuma ambao walikuwa nao na waligombana kwa sababu ya Paula, baada ya Paula kupelekwa kwa Rayvanny, kama una kumbukumbu nzuri. Lakini tumeona pia urafiki umekuja. Ni Paula ndo amejaribu kuwakutanisha tena ama kuna kitu gani ambacho kimewa connect tena?
No. Sio Paula, ila hakunaga gomvi isiyokuwa na mwisho katika hii dunia. Ukiona mtu anagombana na mtu mpaka dakika ya mwisho mtu pumzi inavyokata, huyo ana matatizo kichwani mwake. Yaani ifike kipindi watu sasa hivi tunadondoka sana. Umeona eh? Yaani imekuwa tuna uhai mfupi sana. Kwa hiyo ifike kipindi haya mambo ya dunia tuachukue ni duniani tu, tusameheane, tuzikane, tufurahi panapostahili kufurahi, kwa sababu hata dini zetu pia zinasema hivyo, hatutakiwi kugombana. So wameona wenyewe wapi waliteleza, wakaamua wenyewe, kwa sababu wasanii wanaanzaga kuchatigi wa Snapchat. Wamechati Snapchat, Hamisa alimfuata Kajala akamwalika shughuli na Kajala akaupokea mwaliko, kwa sababu Hamisa na Nandy pia walikuwa waongei. Kisa ile ugomvi wa Billnass kusema mtoto sio Billnass kitu gani, umeona? Wakawa wamechukizwa, Billnass kachukia, Hamisa pia akawa amechukia, kwa nini mumsingizie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa waongei. Lakini mwisho wa siku tumemuona Nandy kwenye shughuli, Paula kaenda kwenye shughuli. Kwa hiyo ina maana wameona haina haja tena. Sasa hivi wamekaa, wakae, wapambane, wapeane madili, watafute pesa basi.
Okay, hapo inamaanisha kwamba sasa hivi hata pia Kajala na Harmonize kuna namna alikuwa anazungumza kabla hapo, kwa sababu jana tumeona unakutanisha wewe pale. Ni kama wewe Juma ulikuwa unamforce Harmonize na kabla hapo Juma wewe Harmonize ulikuwa unamchukia, ujue ulikuwa unamzungumza vibaya na nini, lakini umeonekana kumvuta kumkutanisha na Kajala pale. Ni kwamba ni watu ambao walikuwa wanaongea muda mrefu ama ilikuwa ni
Harmonize na Kajala walikuwa hawazungumzi kabisa. Yaani nikwambia kabisa, hao watu wengine walikuwa mkiwahoji wanaweka tu ushabiki, lakini walikuwa hawazungumzi chui na paka. Yaani chui na paka pita huko mara kibao tushakutana na Harmonize sehemu tofauti tofauti. Kajala huwa ashuki kwenye gari, hataki mpaka anapoondoka Harmonize. Umeelewa? Sasa nikaona kama haya maisha ya hivi mpaka lini? Mimi mwenyewe Harmonize mimi sipendi kwa sababu ya mambo yake, masifa sifa yake, vile the way anavyokuwa anamtreat mwanamke vibaya, kwa sababu kiukweli walimmind kweli, kwa sababu sasa hivi nina kazi, Paula ndo ampende Harmonize hata kumuona. Yaani hata kumsikia, kwa sababu kama jana nimemuuliza Paula, tunaishi mara moja. Hakuna kitu ambacho hakisameheki. Kunjua nafsi yako. Sio lazima hao wapenzi. Mimi mwenyewe sitaki wapenzi kwa sababu najua Harmonize ni mtu ambaye micholesho kwa wanawake. Kwa hiyo yeye abaki na maisha yake na Kajala abaki, wakionana wasalimiane. Kwani Harmonize katembea na wasanii wangapi? Mbona kibao? Na kisa sasa hivi wamekuwa friends. Umeona eh? Kwa nini imekuwa hivi? Harmonize alitupeleka sisi polisi.
Kwa shutuma kwamba tumevujisha video kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Umeona? Harmonize huyo huyo alimfuata Paula na Kajala nyumbani kwao kwa mama yake na Kajala Kimara na Defender usiku, wakarekodi na video zilitrend sana. Umeelewa? Akawa anakandamiza wale wafikishwe mahakamani kwa kosa la nini? Kosa la kuvujisha video. Umeona? Harmonize huyo huyo alikuwa na yani makolokolo kibao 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 ambayo kwa binadamu wa kawaida huwezi kumtazama mara mbili kama kioo cha jamii. Umeelewa? Alafu ile ndio ilimsababisha mpaka Harmonize akapola ubalozi wa benki kama mna kumbukumbu nzuri.
Nakumbuka.
Hamo alisema kuna kauli moja ambayo Paula mpaka kesho kutwa, yani hiyo akikumbuka hawezi kumsahau, kumsamehe Harmonize. Kwamba alisema kwamba kuna ile kauli anasema ukimchukua Roja unapata na Kalima story ya nyongeza. Kwa Kiingereza mnasemaje wasomi? Lipa lipa lipia mlipie lipa nini? Mnun yes, ehe. Unaona hiyo kauli mpaka leo Paula bado anayo inazunguka kwenye kichwa chake, na ndio maana hata jana alisema, yani Juma, ninakumind, haijawahi kutokea dunia nzima. Yani nitumia kazi, yani fursa ndio hivyo tu, mimi mwenyewe tu mkono ulikuwa unaniwasha nilivyomuona yule bwana Konde kafika pale kakaa kanisalimia peace kabisa.
Mimi mwenyewe nilishangaa Juma, wanakumbuka pale Leaders ulikuja na
Unajua iko hivi, sisi tulikaa nyuma kabisa ya uwanja kwenye zile nyavu nyavu. Harmonize alipita bila kutusalimia ndani ya uwanja, alienda kukaa na kina Alikiba kama sijasahau, alikaa kina Alikiba, si Kibabude, walikuwa wamekaa ndani ya uwanja. It means kwamba wakati tumekaa na Ramata pale, alikuwa anatuangalia, city ilikuwa imejaa, sababu tulikuwa tumekaa sisi wakina Haji Manara na mke wake na watoto wengi, city ilikuwa imejaa. Baada ya kipindi cha pili tulihama tukaenda kukaa na kina Paula na Hamisa, kwa sababu wao walikuwa wanashangilia timu ya kina Mario. Benchi lilikuwa kubwa jeupe, tukawa tumekaa pale. Kukaa dakika 10 nyingi, yule baba sijui uwanjani alichomoka saa ngapi, alipitia wapi, alipenyea wapi na wale mambavu yake. Huyu hapa miguuni mwangu kafika, naona mtu jamani, sasa huyu yuko ndani, ananipa 5. Sasa mwanamume mwenzio anapokupa 5 alafu ukataa, inaleta picha mbaya, unajua eh? Alafu hakunaga kile alichonikosea kikubwa mno cha kushindwa mimi kusalimiana naye. Kama yeye na bosi wangu wanasalimiana, mimi nani? Umeona? Nikampa 5, akapita zake, akaenda kumpa Hamisa 5. Alipofika kwa Paula, Paula akakunja, akasizi, akasema kichuma kiboko. Akasizi, akupokea 5 yake. Na alipofika kwa Kajala, Kajala naye akana kama kusizi hivi, kama nitaposti video kwa sababu watu wengi mmechukua video ambayo tukio lilikuwa lishafanyika pale, wanakumbata hawajajua chanzo ni nini.
Pale wanapokumbatiana ya.
Kwa hiyo mwanzoni akamchukua mkono kabisa yeye Harmonize akachukua mkono wa Kajala akamshika kinguvu hivi akamsalimia, akaendelea na kulo. Katika ile draft ni benchi, baada ya Kajala alikuwa Mudi Mzungu. Baada ya Mudi Mzungu kuna kijana alikuwepo pale crew ya Harmonize, alafu Harmonize alikuwa watatu. Lakini huku na huku katika shango la mpira tunaangalia nageuka hivi na namuona yule kijana Mudi katolewa.
Huyu hapa.
Mudi Mnyama.
Mudi katolewa. Huyu Mudi katolewa hapa jamani, sio kwa watu wawili hapa. Ndio kama kuna video nilikuwa namfanyia Harmonize, you black guy, nitakuua, ulete drama zako, nilikuwa na mtania. Lakini end of the day nikakaa nikafikiria nikasema hapana, hakunaga vitu vya hivyo. Lakini mimi ndio nichukue nafasi hii leo, bwana, ndugu zangu mmekuja, nimuombe radhi Kajala kwa sababu mpaka tunaondoka nikaliacha gari uwanjani, tulikuwa hatuna masikilizano vizuri, kwa sababu boyfriend wake pia alikuwa amenimind kinyama nyama, kwa sababu jumba bovu linitupia mimi.
Boyfriend wake na Kajala.
Yuko China lakini hayuko hapa, watoto wanamjua. Kwa hiyo
Lakini ninavyosikia Harmonize ameshindwa ku move on, still bado anapenda Kajala.
Harmonize bado anampenda Kajala. Kajala hampendi tena Harmonize.
Kwa sababu gani?
Yaani hampendi.
Wewe una uhakika gani kama hampendi Kajala?
Like mimi najua kwa sababu mtu, dalili ya mtu anayempenda mtu unamuona usoni na movement. Harmonize anamhangaikia. Harmonize ashaenda mpaka gym kumfuata Kajala. Watu kwa gym wakamtonya, Hamo anakuja. Anakuja sasa hivi amesema anakutafuta wewe. Kuna jina moja anamutaga nani? Mama nani sijui, mama nini sijui. Yaani jina moja hivi la kimahaba anamuitaga. Akamwambia hivi bwana, hiyo siku Kajala hakwenda. Hakwenda kabisa gym. Alikunja. Umeona? Kwa hiyo unaona dalili. Hata yeye Kajala unajua ni mpole.
Akiwa anataka kitu Kajala huwezi kumzuia. Mungu Baba, we Kajala hamuogopi mtu. Akitaka jambo lake, ndugu yangu mtaongea mpaka mtaongea tena. Yaani kwa hii situation ya pili ambayo imemkuta, aliapa mpaka akaenda kutoa sadaka kanisani. Na pasta akamuombea kabisa. Sasa basi atakuwa moyo mwenyewe, sio sisi. Kwa sababu sasa hivi Kajala bwana huyo hapo, bwana tajiri, bwana anataka kufunga naye ndoa. It means kwamba hata yeye mwenyewe Harmonize labda anataka ile peace tu, kwa sababu kama anaongea na Hamisa, anaongea na wasanii wengine akina Lulu Diva, akina Wema, basi anataka peace pia kwa Kajala.
Lakini Juma, anything can happen, huwezi jua.
Hakuna kuhappen tena.
Inaweza ikashangaa Kajala amerudiana na Harmonize.
Mama yangu mtanikoseshea hela, ndugu zangu kwa tajiri mtanikoseshea hela.
Eh?
Nyinyi ndio mnachochea. Tajiri hapa nyinyi tajiri kakasirika.
Ah ah. Sasa hapa Juma, kuna mazingira ambayo pia Harmonize ameanza kuyatengeneza. Unajua jana tu ile kumkumbatia, labda pengine alivyorudi nyumbani.
Ya nini? Wewe ile kumbato unalionaje?
Eh?
Yeye ndo aliforce.
Ah, najua sasa unajua mwanamke yule mara ya kwanza hawezi kukubali kia haraka haraka.
Sasa hapana, nikwambie kitu kimoja. Yeye sio kwa sababu ya hadhara ya watu. Yeye angekuwa anataka kweli msamaha, wala asingetumia hadhara ya watu. Yeye rafiki yake mkubwa sana Lamata. Yaani Lamata anamsikiliza Hamo vibaya mno. Alafu Kajala anamsikiliza sana Lamata. Mpaka Lamata kanyosha mikono juu. Ujue ngoma imemshinda, kwa sababu hata mara ya kwanza Lamata ndo aliwarudisha tena walivyogombanaga. Alafu kuna Mario. Mario anaongea sana sana na nani?
Na mke wake.
Na Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo kuna connection fulani ambayo wanaweza kupitia njia wakakutana licha ya mimi kuwakutanisha. Yaani havipingiki, na maana mpaka hizo nguzo kubwa zimeshindwa, mimi siwezi kusikizwa kwa sababu
Kajaribu kashindwa au unasema kama kwa Lamata kashindwa?
No, Lamata alimfuata kiukweli. Lamata alijitahidi kumwambia. Yeye Harmonize alimfuata Lamata, alimwambiaga, lakini Lamata alijaribu kumshauri, alimwambia kabisa, bwana wewe ukiingilia haya mambo mimi na yeye sasa hivi tutapunguzana. Ndugu yangu wewe aache kama yalivyo. Mimi nadhalilika sasa hivi, siwezi tena. Umri uliofikia huu sasa kuanza kudhalilika kwa mambo ya kipumbavu tena, ifike hatamu. Mwanangu katulia. Mimi tena naonekana nipo huku, mara nimefanya hivi, mara acheze nao hao anaocheza nao, anawadhalilisha huko mitandao ya kijamii. Mimi sasa hivi ifike sasa, kama ana dili la pesa aniletee. La tangazo nitalifanya, lakini sio kuniambia tena mahusiano na yeye. Ndio maana sasa hivi boyfriend wangu simweki hadharani. Kiukweli najua watu wengi wanapenda mahusiano yao na ndio maana wako proud na mahusiano yao, lakini hao hao ndio hao hao ambao walikaa na kumcheka na kumkebei Kajala kipindi ambacho matatizo yanamfika. So jamani, tumwacheni yule binti apumzike kwa sasa hivi.
Juma, unamtaja Hamisa kwamba yuko sawa sasa hivi na Harmonize anaongea naye. Kwani waliwahi kuwa na shida?
Walikuwa waongei.
Shida yao ilikuwa ni
Hamisa na Harmonize walikuwa wazungumzi.
kwa nini?
Itilafu zao zilikuwa tu za kawaida. Si unajua kila mtu jini kujua wale. Hamisa mvimbaji, Hamo mvimbaji. Kwa hiyo
Kwa nini Harmonize anakosana na wanawake sana?
kwa nini Hamisa nani Harmonize anagomba?
Sababu unataja magomvi ya Harmonize, unataja wanawake watupu hapo. Mara Paula, Kajala, Hamisa.
No, hata wanaume kwa sababu nakupa mtiririko wa wanawake kwa sababu wanawake, wewe hamna mwanamke ambaye uzungumze naye
Hapana.
ambao wewe kwa Kwaresma hii na wewe una Ramadhani.
Mimi Ramadhani
Haya, kwa umefunga wewe, usiseme uongo.
hapana. Sasa ndio pesa hapana.
Yaani kupishana ni kawaida. Yaani kupishana ni kawaida. Unapishana.
Wewe unahisi kwa nini Harmonize anakosana na wanawake sana?
Unajua maneno watu wa kike nao wana midomo sana. You never know. Huwezi jua labda huku limetoka huku limeingia huku, neno la huku limeenda huku. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida tu. Ni kawaida katika maisha kugombana na mwanamke wanaume ni kawaida.
Okay.
Yaani kwa mfano nataka kusema nini yani? Usitake kuharibu ndoa za watu. Mtoto.
Sasa ndio maana nauliza kwa sababu unapotaja mara, kwa sababu wameuliza swala la Hamisa.
Mambo ya
Wengi wameshangaa, na Hamisa tena ilikuwaje? Yaani sisi
No, Hamisa hiyo kawaida tu. Kawaida tu.
Waliwahi kuwa na ushikaji?
mambo ya
Ya marafiki sana.
Kuna kipindi ilikuwa karibu karibu zikavuma vuma, ulisikia Juma vile.
Sasa kipindi kile wakati Kajala ameachana na nani? Na Harmonize, Hamo kabla hajapita pita hapa katikati na watu wake wengi alikuwa anatafuta mbadala. Umeelewa? Sasa akawa anajipeleka kwa Hamisa mpaka alifikia kipindi anataka kumpa hela. Akampa dau la milioni 10. Umeona? Hamisa akamwambia
kwa hiyo anataka mapenzi, anataka mahusiano, anataka
Yeye alikuwa anataka, sio kipindi kile anatoa album Mlimani City na hisi. Kwa hiyo kuwa anataka kutengeneza mazingira fulani yeye mwenyewe anayojua. Ila sasa ndio ukikubali pesa yake unaweza ukawa umeisha.
kwa hiyo Kajala na pengine akitaka akatia mzigo,
Sasa akitia mzigo yeye ana biashara gani ya kumpa Kajala?
lakini
Unamaanisha kuisha vipi? Kuisha.
We ukichukua hela Makonde, we hey, utairudisha kwa njia yoyote. Hey, yule baba yule we, yani pesa yake hailiki.
Kwamba pesa yake hailiwi au?
Wewe utairudisha kwa njia yote. Na Hamisa akaona akapiga break za Tom and Jerry.
Ushawahi kukutana na hicho kisanga?
Eh?
Ushawahi kukutana na hicho kisanga?
Kisanga cha Harmonize? Lake sitaki, Mungu anusuru. Lake sitaki. Sitaki ndugu yangu.
Ukokota wakati uko na Kajala?
Eh? Ah, kipindi ipo na Kajala sasa mimi ndio kwa songe naye. Mimi ndio nilikuwa nalipinga lile penzi. Na nilikuwa napeleka maneno ya fitna huku na huku. Mpaka kwa majani nilikuwa nimefika. Wewe unanijua nikitaka la kwangu. Ha?
Sasa kwa majani ulienda kwa ajili ya
Nimegombanisha Rushaina na Hamisa Mobetto itashindwa mimi kwa Kajala.
Ah, kumbe umegombanisha.
Kumbe umewagombanisha.
Ah, niligombanisha yeye.
Sio kweli?
Ah.